Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, karibu katika kipindi chetu cha Je, Tunawakumbuka? Leo tupo hapa maeneo ya uwanja wa ndege wa Dar es Salaam Terminal 2. Tupo kwa dhumuni kuu la kumpokea ndugu yetu Ally Manyinyi. Je, tunamkumbuka ndugu yetu Ally Manyinyi? Kipi hasa kilimpata? Yepi hasa yamefanyika mpaka leo hii An-Nur Online TV tupo hapa kwa ajili ya kumpokea? Hebu tujikumbushe walau kwa mukhtasari.
Kwa ambao hawakuangalia labda kipindi kilichopita, ni kwamba niliongelea historia yangu kwa kifupi, kwamba tatizo lilianza vipi mpaka hapa nilipofika. Tatizo nililipata kutokana na ajali ya gari iliyotokea wilaya Kibaha mkoa wa Pwani. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2012 tarehe 25 mwezi wa 5 ndipo ilipotokea hiyo ajali, na nikakimbizwa katika hospitali ya Tumbi iliyopo wilayani Kibaha mkoa wa Pwani. Nikalazwa pale kwa usiku mmoja kwa sababu ilikuwa ni jioni. Kesho yake alfajiri nikapelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na nikafanyiwa operation ya tumbo, lakini pia nilikuwa nimepata tatizo katika njia ya haja ndogo. Kwa hiyo kuanzia hapo, baada ya kuwa nimefanyiwa ile operation ya tumbo, nikaambiwa siwezi kufanyiwa operation mbili kwa wakati mmoja, kwa nikawa nasubiria muda mwingine ili nifanyiwe hii operation nyingine. Kwa nashukuru Mungu, ilifikia wakati kweli nilifanyiwa operation hiyo, lakini haikwenda vizuri, ndipo niliposhauriwa niende nikafanyiwe nchini India. Kwa hiyo baada hapo nikawa imeshindikana kwenda nchini India kutokana na matatizo ya kifedha na uchumi hauko vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuomba msaada kwa wananchi, taasisi, kwa watu binafsi, kwa namna vyovyote vile watakavyoguswa ili kuweza kunisaidia kwenye swala langu hili.
Kama tulivyomsikia ndugu yetu Ally Manyinyi, tatizo lilimpata tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2012. Kufikia leo hii tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2021 anarudi toka hospitali kupatiwa matibabu. Ni miaka 9 na miezi kadhaa ya mateso na maumivu aliyoyapitia ndugu yetu Ally Manyinyi. Jambo hili liliwagusa wengi sana, lakini kwa nafasi kubwa lazima tuwataje Wanawake Wema Foundation. Hakika Wanawake Wema Foundation chini ya uongozi wa mama yetu, yeye na wenzie waliopo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, wamefanya jambo kubwa sana. Kipi anachoweza kusema walau kwa muktasari ndugu yetu Ally Manyinyi juu ya ndugu zetu, mama zetu, kwa hiki walichokifanya juu yake ndugu yetu Ally Manyinyi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na shukuru kwa watazamaji wote wa An-Nur TV kwa ushirikiano wenu. Napenda kuwashukuru wakina mama wema, wanawake wema ambao walijitolea mchango wao na msaada wao wa kila hali na mali ili kufanikisha jambo langu. Nashukuru Mungu. Nilienda Songea hospitali ya Peramiho kwa ajili ya matibabu na nashukuru matibabu yameenda vizuri na bado hatua moja, lakini kwa hii hatua ya kwanza nashukuru mambo yameenda vizuri kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuwatakia tu heri kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia kwa kila hatua ambavyo mtakavyokuwa mnaiomba kwake, maana ni jambo kubwa sana limefanyika. Nashukuru sana. Ningesubiria labda kwenda India kama ilivyokuwa tumefikiria mwanzo, ingegharimu pesa nyingi sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa tuwe na angalau milioni 23 kwa ajili ya kwenda huko, na nadhani pia labda isingeweza kutosha, kwa sababu kama hivi ilivyofanyika, limefanyika kwa hatua ya kwanza, ina maana tungebidi kufanya tena hatua ya pili. Ina maana kulitakiwa labda kuwa na milioni karibia 40 au 50 kabisa ili kuweza kukamilisha hili jambo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna mama aliniunganisha na daktari pale hospitali ya Burhani Posta pale, nilienda nikakutana na Profesa Abudi pale, akaniunganisha na daktari mmoja yupo Peramiho Songea anaitwa Dr. Ndimbo, na tukawa tunawasiliana, akaniita kule kwa ajili ya workshop. Kulikuwa na madaktari wanatoka Ujerumani walikuwa wanakuja pale, ndio maana kidogo gharama imeweza kupungua tofauti na vile ambavyo ilitakiwa ningeenda India labda. Kuelekea kwenye hii hatua ya pili, japokuwa sijajua kwamba inaweza ikagharimu kiasi gani, lakini Kwa pesa ambayo ilikuwa imechangwa nadhani inaweza ikatosha, na pia naweza kuendelea kuwasihi wakina mama wanawake wema kuendelea kujitolea kwa matatizo ya watu tofauti tofauti, maana watu ni wengi wenye mahitaji. Naona watu ni wengi wenye mahitaji pia ambao wanahitaji kupata tiba na misaada tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa jambo langu, nadhani kwa kiasi ambacho kilikuwa kimechangwa kinaweza kukamilisha jambo hilo bila shaka. Wanawake Wema Foundation ni kwamba nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya shukrani zangu tu na kuwaombea heri kwa Mwenyezi Mungu, maana sina cha kuwalipa kiukweli. Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Hakuwa Ally peke yake aliyeweza kutoa walau punje ya shukrani zake za dhati kabisa kwa uchache, bali hata shemeji yake aliyeambatana naye aliweza kusema haya naye kwa mukhtasar.
Alhamdulillah, leo tumerudi kutoka Songea Peramiho tulipompeleka Bwana Ali kupata matibabu. Alhamdulillah, hali yake inaendelea vizuri. Alhamdulillah, nawashukuru wanawake wema, Allah atawalipa. Sina la kusema zaidi ya kuwaombea dua kila aliyekuwa akienda mbio kwa ajili ya Bwana Ali. Leo Ali mmerudisha furaha yake, mmerudisha amani yake. Kwa kweli nawashukuru sana ndugu zangu, sina cha kuwalipa ila Allah mwenyewe anajua cha kuwalipa. Na kuombeeni dua sana sana, sina jinsi ya kusema, sina jinsi ya kushukuru. Kila nitakalosema naona nanirudia rudia tu, lakini nawashukuru sana ndugu zangu katika imani, nawapenda kwa ajili ya Allah na Allah atawalipa. Jazakallahu eli.
Je, Wanawake Wema Foundation nao walikuwa na kipi cha kusema?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nikiwa kiongozi katika grupu la Wanawake Wema Foundation, tunatoa shukrani kwa wale wote waliofanikisha kumwezesha Bwana Ally Manyinyi kupata matibabu katika mkoa wa Ruvuma kutoka kwa madaktari bingwa waliotoka Ujerumani. Makusudio yangu hapa kutoa somo la kuwa na subra na kuwa na takwa na kuwa na yakini kwamba mimi namkabili Allah, hili jambo langu litakuwa muda mwafaka, na alhamdulillah muda mwafaka umefika, na Bwana Ali ndo huyu hapo tunamuona. Bwana Ali amerudi back to normal, alhamdulillah ala kulli hal. Ya Rab, shukrani zote ziwafikie kila aliyechangia kwa njia moja nyingine. Kuna wanawake walijikita kupika kuuza chakula wa Ireland, kuna wanawake wa UK na wa Tanzania na Omani na Marekani, wote walikuwa wakitoa michango yao. Alhamdulillah rabbil alamin, tumefikia tamati ya Bwana Ali. Insha Allah atarudi tena mwezi wa pili kwenda kufanya operation nyingine kuziba ile tundu ambayo ilikuwa imetobolewa. Wabillahi taufik. Bwana Ali alhamdulillah yuko kamili.
Allahu Akbar. An-Nur Online TV, sisi tunasema kwa msemo au kwa lugha iliyozoeleka kwa wepesi kabisa ya Kiswahili, nani kama mama? Hakika mmeonyesha imani yenu, uelewa wenu na uthubutu wenu kwa umma, kuwa nyinyi mpo tayari kabisa kusimama mbele ya umma na kusema kwa kutumia kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema falyatanafasil mutanafisun, na washindane wale wenye kushindana katika yaliyokuwa na heri. Mlichokifanya ni fundisho kubwa kwa jamii yetu ya Watanzania na wale walio nje ya Tanzania. Hakika huu ndio Uislamu, huu ndio umoja, huu ndio utu, huu ndio mfano unaotakiwa kufuatwa na wengine wengi. Unapomrejeshea mwanadamu mwenzako kile ambacho yeye aliona hana nguvu peke yake ya kufanya, nyinyi mkajiunganisha, japokuwa kwa udogo, kwa kidogo kidogo chenu mlichokuwa nacho, mkafanya jambo kubwa kama hili, hakika mmerudisha tumaini kubwa, sio kwa Ally Manyinyi peke yake, bali na kwa jamii kubwa inayoweza kuwasikia au inayoweza kuona kama hili. An-Nur Online TV, kwa pamoja tunasema Allah awalipe hili, awape nguvu, awape subira, awape mshikamano, muendelee kuyapambania mengi na mengi na mengi zaidi Kwa umoja wenu yale yanayowasibu, yale yanayohitaji nguvu, yale yanayohitaji uthubutu kama mlioonyesha. Ni mimi ndugu yenu katika iman Suleiman Lwinde, mpaka wakati mwingine, maasalam.